Na ndio si vizuri katika maisha yako kungoja tu mambo yajilete. Ni vizuri ujue unaweza kuset, you can birth a season. Unaweza kuzalisha a new season in your life. Unaweza ondoa the season that you have been in for many months, for many years even. You can remove it by just getting an instruction from God by the word that you are taught. Lakini mazoea imefanya watu wengi wa miss God's seasons in their lives. I pray that it won't be you in Jesus' mighty name. Ningetaka ujiulize, na mahali niko ndiko Mungu angetaka niwe, ama kuna mahali nilimiss season ya Mungu? Kuna hata watu wana miss marriage season kwa sababu walizoea mtumishi wa Mungu. Kuna instruction ilipeanwa siku moja na ukaichukua lightly, na ndio sababu unaona hakuna progress. Mungu hawezi kukuleta kwa mtumishi wake uishi maisha ya kustruggle. Ukiona akupeleka kwa mtumishi wake na ako na neno la Mungu kwa mdomo wake, Mungu ametosheka, utasaidikia hapo. Shinda sasa ni ukuje hapo uanze mazoea. Ukifundishwa neno unasema najua. Ah, hiyo hata tulifundishwa tena. Ah, hiyo hata alikuwa ametuambia tena. Wewe ile tabia uko nayo ni ile ya kumiss seasons bila kujua. So you must understand seasons. You must understand how to be careful as you stay with the man of God, as you deal with the man of God, as you deal with the one that you are taught. Because there is the man of God and there is his message. You must understand how to relate with the two. Kama season mpya itazaliwa. How do you know God wants you to change season? It is when he gives you instructions. Mungu hawezi kukupatia instruction kama hataki kubadilisha kiwango chako. Wakati wowote unasikia the one that is taught is instructive, ni neno la kuamrisha kufanya jambo, ujue ni season mpya Mungu anaona mbele yako. Anybody that God changed his life, he gave them an instruction. Mtu yeyote Mungu alibadilishia maisha, alimpatia instruction. Kama nani? Apostles walipatiwa instruction ya kufanya nini? Don't leave Jerusalem. Hiyo ni instruction. Maana sasa hata mwenye anawaambia yeye hakuji kuwakalisha, amewaambia na akaenda. Na ameenda na hata waongei na yeye tena, hata hawamuoni, na alienda na wakaamua kukaa hapo. What happened? They were introduced into another level that they have never been before. Abraham akapatiwa instruction, go and sacrifice your son on Mount Moriah. Unajua ilikaa tu ni kama tu ni kikitu. Lakini from that day Abraham entered the realm of being a father of nations. From that day. Mbeleni tu ilikuwa ahadi, alikuwa anaahidiwa atakuwa baba wa mataifa, lakini hakuwa ameingia into the reality of it, maana haikuwa imefanyika agano until you obey that instruction. Ni vizuri ujue ya kwamba wakati wote unaona man of God anakaa akikupatia instruction, si kukuchukia, ni season mpya Mungu anataka kukuasha ndani yake. So you must learn to take instructions seriously na kutozoea na kutoichukua for granted na kutochukua tu ni kawaida semanga. God gives instructions to change people's lives and you must learn to listen with your two ears to interpret, because si wakati wote Mungu akiongea mtumishi wa Mungu atakwambia Mungu anakuambia. Hapana, kuna wakati mwingine itakuja tu kama message, lakini wewe unahitaji upate the instruction part of that message na uende ukafanye na uinitiate a new season katika maisha yako. Tunaona Yesu alikuwa mwanadamu wa kawaida wakati alizaliwa, lakini alipobatizwa Roho akampatia instruction akwenda kufanya nini? Kufast. Siku ngapi? 40. He went and fasted for 40 days. From there the ministry of Jesus was birthed. A new season. You know, Jesus used to be an ordinary person. Anakaa na Joseph hapo baba yake, wanaenda kwa ujenzi, anasaidia mama nyumbani. But from the day aliambiwa aende akaombe 40 days, kuna kitu kilizaliwa ndani yake. A minister was born in him. Ni vizuri ujue every time you are given instructions, if you obey those instructions, a new season will come in your life. So you must understand the seasons, how they work. Na hakuna instructions bila mtumishi. It is the servant of God that God is going to use to give you instructions. Hallelujah. That is why many times by the word of knowledge nasikia nikiambia mtu, God has given you 2 years of being serious in prayers. Hiyo si advice. That's an instruction that can usher you into a season. Lakini mara nyingi tunasema, twabwa manyene totwira katwendete katurombaira. You know, you are taking something very serious shallowly. I remember I spoke to one of the sons of this ministry July 2020. Nikamwambia Mungu anakuambia mtumikie for 2 years without kuchoka, patiently na bila kunungunika. And after 2 years God will change your life. God is going to introduce a level in your life. Na nimwambia kabisa Mungu atabadilisha season yako. Nilisikia tu ndani yangu. Alikuwa tu mfanyikazi hapa Lare, anafanya kazi ya bonda bonda. Sasa alipata mshahara ya 27,000 analipa per month. Naye alifuata instruction yangu for 2 years. Na mwaka huu ndio Mungu amebadilisha maisha yake. From kung'ang'ana kutafuta riziki ya siku tukulipa 7,000 per month kwa sababu ya kufuata instruction aliyopewa. Lakini watu wangapi hata kanisani anaweza ambiwa na Mungu obey instruction fulani, afikirie ni Mungu anaongea, atafikiria tu ni pastor anatoa maoni. Let me tell you, you introduce yourself to new seasons by taking instructions carefully. Number two, by ushering a man of God. How you treat a man of God can usher a season. Kuna mama katika Biblia alitreat Elisha vizuri, akamjengea nyumba pale juu ya nyumba yake, na kutoka hapo akaingishwa kwa kiwango ya kuwa mama, because alikuwa ameishi tu kama mke wa kawaida, lakini hakuwa na mtoto. Na kuna tofauti ya mke na mama. Mke ni someone married, mama ni mtu ako na watoto. Ama sielewi, si ni hivyo? Alikuwa mke lakini hakukuwa mama. She used to be just mke tu na hana mtoto. Aliposerve mtumishi wa Mungu, season ya kuitwa mama ilizaliwa na kule kuserve a man of God. Unaweza kumonitor katika maisha yako kama kuna change of season, fuatilia. Maybe there is somewhere you served a man of God for that new season to come. Na ndio si vizuri kuzoea a man of God in your life. The second danger of familiarity is you miss out on the anointing. Unapoteza upako. You will miss out on the anointing. Ukizoea a man of God, you will miss out on receiving the anointing that he works under. Gehazi alizoea Elisha, akachukua ni kawaida tu kuwa na Elisha karibu na yeye, mpaka hata anamdanganya na aoni kama ni kitu. The man missed the anointing. Baadaye mtu anaenda na tupo kwa shimo ambalo Elisha alizikwa, anafufuka. Anafufuka kwa sababu gani? Elisha alienda na mafuta yake, hakukuwa na mtu wa kupatia. Maana yule alikuwa apokee mafuta, alikuwa hapo na shughuli zake za kudanganya Elisha. Na ndio si rahisi katika ministry nyingi uone anointing imetoka kwa mtu mmoja ikaenda kwa mwingine. Inaishianga na mmoja kwa sababu ya hapa kuna miscalculation ya mazoea, inafanya mtu anashindwa kupokea upako. Upako unatoka kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine kwa sababu ya service that is genuine, continuous and faithful. There must be genuine service, faithful service, continuous service. It must be genuine, continuous and faithful. Unajua unaweza kufanya kitu mara nyingi lakini wewe si mwaminifu. Na pia unaweza kuwa wewe si genuine. Unaweza kuwa hata una support crusade lakini wewe si genuine. Unataka kujulikana hata wewe uko na pesa. Si ati uko genuine. Hiyo ndivyo Gehazi alikuwa. Gehazi alizoea. Second King chapter 4 verse 29 to 31. Gehazi anaambiwa na Elisha, chukua kijiti hiki changu cha upako, enda uwekele huyo mtoto ataamka. Lakini Gehazi naye alikuwa mtu wa kawaida tu, alichukua tu ordinary akagonga, hakuna kitu aliona. Akarudi akamwambia, haijafanyika. Unajua ni kawaida tu, mazoea. Elisha alipoingia pale hakubidi atumie kijiti because yeye mwenyewe alikuwa hapo. Lakini kama Gehazi alikuwa good conductor of the anointing, ile power kwa sababu ilikuwa kwa kijiti, because siamini Gehazi angetuma na kijiti haina power. Kumbuka huyu Elisha ni yule anagonga maji na nguo ya Elisha. Kwa hivyo alikuwa na the mystery of unaweza chukua nguo ya spiritual father wako na uitumie kufanya miujiza. Alikuwa anajua hivyo. So akituma Gehazi, ali-expect Gehazi akuwe na a submissive spirit. Ni mtu ambaye hajazoea. Unajua alikaa na Gehazi kama hamjui, alikuwa anajua mpaka weaknesses za Elisha. Hata alikuwa anajua siri nyingi ambazo Elisha hakuwa anajua. Na huyu Gehazi hata ndiye aliambia Elijah, aliambia Elisha, huyu mama tumeenda kutembelea na mtoto. Unajua yeye alikuwa kazi yake ni kuzunguka around kufanya tu research. Wakati prophet amelala na yeye anazunguka hapo, anaingia kitchen, naona nini iko huko. Maana yeye ana shughuli ya mambo ya ministry. Lakini alipopatiwa kijiti sasa tunaona inakuwa tu kitu ya kawaida. Hakuna change anaona kwa sababu ya mazoea. Unaweza kupatiwa nafasi na mtumishi wa Mungu kupokea upako, kuna kataa kupokea upako kwa sababu ya mazoea. Kuishi maisha ambayo ni ya udanganyifu. Uko chini ya upako lakini wewe ni mtu tricky. Uko hapo kwa ministry lakini unacheza games za up and down. Hautaki kuwa transparent. Na ndio unaona Gehazi hakuweza kuconduct power. Imagine kile kijiti kilikuwa na uwezo wa kufanya miujiza. Elisha alikuwa amesoma story ya Moses na akajua mtu anaweza pewa kijiti na kibebe nguvu ya Mungu. Lakini alienda akamgonga, pa, hakuna kitu ina happen kwa sababu hiki kijiti, okay, shinda si kijiti, ni mwenye alipewa kijiti. Hakuwa na uwezo wa kuconduct power. Let me ask you, tukikupatia nafasi tuseme wewe ndio tumetuma Embu ukahubiri, can you see the same result we do see in this ministry? Because that is the expectation of God. Tukisema sasa tumekutuma Nairobi, wewe ndio unaenda kufungua branch Nairobi, will you carry the same anointing? Have you stayed here with a good heart ya kwamba anointing inaweza kukuja juu yako, ama wewe ni poor conductor? Say, I'm not a poor conductor. Inua sauti, sema I'm not a poor conductor. Hallelujah. So mazoea inafanya mtu apoteze upako. Kitu moja mimi nilikuwa nakuwa very keen wakati nilikuwa nakaa chini ya my spiritual father, because saizi naendanga kumtafuta because of distance. Nilikuwa napenda sana kutime kile kitu ananiambia. Nilikuwa napenda kusikiza sana instructions.
Nilitaka sana kumsikia anasema tufanye nini, na hiyo ndio nilitaka kufanya na moyo wangu wote. Si kujua Mungu ameniita katika ministry mimi, I never knew. But nilikuwa na tunapatiwa instruction na naichukua na uzito sana, na siamini hata kuna wengi tulikuwa na onje ambao hata leo bado wako chini ya the man of God, because wengi walichukua tu ni high school leader, ni CU chairman na ikaishia hapo. Lakini mimi nilichukua zaidi ya CU chairman. Kwani hata wewe huoni hiyo? Ngapi hapa umewahi kupata mtu ambaye spiritual father wake ni CU chairman wake na hata leo ni spiritual father wake? Wengine hata ukiulizwa chairman wa wakati ulikuwa CU hata ukumbuki. Mimi nakumbuka details ya mambo aliniambia tulikuwa tumeketi dormitory. 1 2 3 4 5 usikawahi fanya kwa maisha yako na utasucceed. Hata leo sijaisahau. Because through those instructions you are trusted with the anointing. My God, you must master instructions. Wacha kuja kanisani na ma standards. Hautaki kusikiza instructions. Kutoka kwa instructions ndio upako inakuja. Hakuna upako haina instructions.